Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ndugu, jina yako nani?
Bose.
Yeye ni Bose Banywesize, anataka kuwaambia kuhusu matunda ya Roho. Ukweli ni kwamba kuna matunda ambayo tunajua yenye tunakulaka ya shambani, lakini pia kuna matunda ya Roho ambayo ndugu Bose atatuambia inakuwa ndani ya kitabu gani, na atatuambia sura na mustari. Halafu ataongea haya mambo katika lugha ya Kiswahili na katika Kiingereza. Karibu ndugu Bose.
Galatians chapter 5 verse 18. The Bible says, but the Galatians chapter 5 verse 22 to 23. The Bible says, "But the fruits of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law."
There is no law.
Kwa Kiswahili inasema Wagalatia 25:22 hadi 23.
Kwa Kiswahili?
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, amani, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Asante sana. Huyu ndugu ana miaka 12 sasa na anajitahidi kuelewa pia mambo ya Biblia. Tafadhali tuzidi kuwafunza watoto mambo ya Biblia, sababu Biblia inasema tukimfunza mtoto njia nzuri, wakati atakapokuwa mzee hata sahau, hata acha njia hiyo. Mungu awabariki. Ushare na ulike video hii kwa ajili ya kufuata nyingine tutakapoweka mtandaoni. Asante.